Watu wabaya wanaweza wakawa polisi, lakini watafutwe hao watu wabaya na watafutwe kokote waliko, na tunapowatafuta tusione aibu yuko wapi, lakini watafutwe kwa njia sahihi, tusiwasingizie watu. Jambo hatari kuliko yote ni kusingizia watu. Tukianza tu kujenga utaratibu wa kusingiziana, tutajenga taifa moja la ajabu sana. La maridhiano nimelisemea, wamesema kuna malalamiko kwamba CCM ndio inakwamisha. Kwa upande wetu nataka niwahakikishie tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mazungumzo yanaendelea kuwepo, na namaanisha ninachokisema. Alafu huyu mmoja akasema amesema kuhusu ultimatum ya Freeman Mbowe, na amesema kwamba yeye anatofautiana na mimi. Na kusema ukweli, kama kuna jambo limenifurahisha ni yeye kutofautiana. Ndio tunajenga demokrasi. Kwa hiyo mzee udumu, endelee kutofautiana, ndio tunajenga nchi yetu. Hatuwezi tukifika mahala wote tuna mawazo sawa, mjue tumekaa kama matofali tu, hatuna tofauti na matofali. Kwa hiyo umuhimu wa kutofautiana ili kujenga nchi yetu upo, na katika wakati mwingine itasaidia. Tukikutana baadaye kwenye chai utaniambia kwa nini unatofautiana mimi, nitaona kama na mimi naweza nikaungana na wewe, au sio? Halafu amesema kwamba IGP amesema nchi iko stable, na sisi tumesema kumetokea hofu. Sasa unajua mimi nimewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo IGP anachotamka yeye na ninachotamka mimi vinaweza visiwe sawa, kwa sababu mimi naongelea hofu iliyopo kwa jamii kama kiongozi wa kisiasa. Yeye anaongelea idadi ya matukio ya uhalifu akilinganisha mwaka jana na mwaka huu. Ndio maana nimewaambia katika watu waliopotea katika miaka mitano ni 151 na waliopatikana ni 141. Yeye anaangalia hizi takwimu, mimi kiongozi wa kisiasa naangalia hofu za wananchi nini. Kwa hiyo kwa upande wake yuko sahihi kwa takwimu zake, na kwa upande wangu niko sahihi kwa kama kiongozi wa kisiasa. Kiongozi wa kisiasa sisi tunataka hisia za watu wetu. Watu wetu wanahisi wako salama au hawako salama. Kwa hiyo nasema hakuna jambo lolote kubwa, ni kuwaomba tu polisi wajitahidi nao kuhakikisha kwamba wanawapa watu wetu moyo ili waone kwa vitendo kwamba jeshi lao lipo katika kuwasaidia. Halafu Kikeke anasema kwa nini hamjasema siku zote, mmeamua kuongea leo? Na hakika hata nyie mmetamani niongee leo, kwa sababu unaongea pazuri wakati joto limekolea, mchuzi wa mbwa unywewa ungali moto, au sio Kikeke? Kwa hiyo leo ndio hasa na nyinyi mngeshangaa mambo ya leo ningeongea mwaka jana, sio? Kwa hiyo leo ndio ilikuwa siku nzuri, wakati kuna mambo ya muhimu wamesema, wameongea kwenye nchi yetu watu wazito. Mimi kuna watu nawaheshimu sana, kina mtu kama Mbowe Mnyika nimekuwa nao, Tundu Lissu nimekuwa nao kwenye bunge muda mrefu, naheshimu uwezo wao, nimefanya nao kazi vizuri. Wakiongea wale sichukuiki wepesi wepesi, na ndio maana pima kila kauli. Ndio maana Mbowe anaposema kwamba jambo kubwa likitokea usikasirike, tulia kwanza, hasira zipungue, ndio ukafanya maamuzi. Pale na mimi nimejifunza jambo pale, umeelewa? Sema tu akanistua kidogo aliposema sasa maazimio 10, afu baadaye akasema tumekasirika sana. Sasa tunakwenda tunajifunza kila siku, tunakwenda tunajifunza. Haya, mwenyekiti yeye kasema uchunguzi wa haraka haraka ni tafsiri yake nini? Labda angesema ingekuwa wiki 2, wiki 1, siku 3, siku 4. Kwa mwenyekiti, nakumbuka wewe mwanasheria katika mambo haya ya sheria haya, moja ya mambo ya hatari sana ni kulazimisha uchunguzi wa masaa, kwa sababu mwisho yule anayefanya uchunguzi atatafuta watu wa kusingizia.
Tunachoweza kusema ni kwamba wanaofanya uchunguzi wafanye hivyo professionally, wafanye kwa weledi, wahakikishe kwamba anayepatikana kwa tuhuma ni kweli yeye ndio muhusika. Hii habari ya kuja kumuomba radhi mtu baada ya miaka 20 haina maana. Nimesema pale, narudia. Kwa hiyo nasema si tunachosisitiza ni kile alichosema rais na mwenyekiti wa CCM kwamba uchunguzi ufanyike haraka, tupate majibu haraka, hatua zichukuliwe haraka, watu wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Kosa kubwa kuliko yote tunaweza kufanya ni kuwaambia mfanye uchunguzi kwa siku 2 au kwa siku 3. Mwisho katika kuharakisha uchunguzi wao watasema alionekana maeneo yale mwenyekiti wa jukwaa la wahariri akiwa ameongozana na katibu mkuu wa CCM. Kumbe wanataka kumaliza kama wasiingie kwenye lawama. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa kuhakikisha kwamba haki inatendwa. Msingi wa amani katika nchi ni haki. Msingi wa amani katika nchi ni haki. Lazima tuvishajihishe vyombo vyetu vyote vya sheria vitende haki kwa nguvu zao zote, na inapofika swala la kutenda haki kusiwe na compromise, kusiwe na muhali. Jambo la haki ndio liwe jambo kubwa kuliko yote. Nawashukuruni sana.